Rais ameleta pembejeo bure kwa wakulima wa korosho na mazao mengine. Nataka niwahakikishie kwamba chama kitasimamia, na hapa maelekezo yetu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hakikisheni kwamba pembejeo hizi hazikumbwi na urasimu katikati. Huko nyuma kulikuwa kuna asilimia 18, kati ya asilimia 18 mpaka asilimia 20. Matajiri walikuwa wakiwakopesha wakulima, si ndio? Halafu wakiwakata kwenye mazao yenu, si ndio? Sasa Rais Samia hiyo amekomesha kabisa kabisa. Pembejeo zote zimeletwa bure. Na tangia tarehe 18 Mei, nyewe mmezindua mwezi gani hapa? Mwezi wa 5, tarehe 18, si ndio? Tangia tarehe 18 Mei zoezi la ugawaji wa pembejeo limezinduliwa na mkuu wa mkoa huu wa Mtwara. Maelekezo yetu chama, punguzeni urasimu sasa, pelekeni pembejeo kwa haraka ili tuendane na wakati. Hawa wananchi hawasubiri tena mchakato, wala hawataki kusikia mchakato, mchakato, mchakato. Pembejeo zimefika, pelekeni pembejeo mkitunza kumbukumbu vizuri. Tukienda kwa kuchelewa, watakao kula hasara ni hawa. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Maua yanachanua. Niwaombe sana wenzetu wa serikali, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tengenezeni timu nzuri ya kuhakikisha kwamba hayo madaftari yamefika. Gawaneni sasa, tena sio kwa Nanyumbu tu, tunataka kwa nchi nzima. Pembejeo zigawiwe haraka sana bila kuwa na urasimu wowote, ili kusudi tuwahi muda wa wakulima wetu. Vinginevyo zitakuwa hazina tija na dhamira na malengo ya Rais Samia hatutaweza kuyafikia. Hiyo ndiyo njia pekee ya kupunguza umaskini wa kipato kwa wananchi wetu hawa. Dhamira na lengo la rais wetu ni kupunguza umaskini wa kipato kwa mwananchi. Anafikiria, anatafakari kila aina anayojua yeye mwenyewe ili kuhakikisha kwamba gharama hizi kwenye kilimo zinapungua.